Ah, yeah. Ah, okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu naija mpaka saa hii, unaielewa?
Beat repping Naija.
Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League One, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
4 1 2 1 2. Sasa Salah tunaona tukiwa huko.
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo analyst wa mtaa.
Wanakosa ule mwingiliano.
Analyst wa Mtaa episode 7 ya hii season, na tunazidi kuzidi. As always mazee, mambo mengi kwa hii world of sports. First off, I hope mmesubscribe na mmelike pages zetu zote. Ndo hizo hapo hivyo. Tafadhali subscribe, like, comment, share, retweet, na tuta appreciate sana tukibonga hizi stories za spoti. Na venye tunafanya hii season, kila kitu tunaanza na news. Some good news. Tumeenda qualifiers na tukashinda. Team has qualified for the World Cup itakuwa Paris next year. Ni kitu poa juu uliona timu yetu ya sevens tulinockiwa out kutoka kwa series, so at least ni kitu poa sana yenye imehappen. So kudos to the team. I hope wataenda na wazidi. Diamond League, Faith ameshinda ile trophy ya Diamond League. I think ilikuwa tu season yake, as in hakukuwa na nini ama nini, ilikuwa season yake. 3 world records in one year. How do you do that? Alafu tena akakuwa world champion. Ay, she deserved that trophy, and I think hii ilikuwa tu mwaka yake. So kudos to Faith Kipyegon. Verstappen bado gari yake inakaa very strong, very strong. Na pia Ferrari pia I think wanajipanga. I think itakuwa season 2 ya Ferrari na Red Bull according to me. I think Hamilton bado kuna tashwishi mahali, but I think if they get their car right itakuwa very interesting. But I'm calling out itakuwa Verstappen akishindana na the two Ferraris. Champions League this week ilianza na moto. Obviously tubonge game ilikuwa pale Allianz Arena. United walitoka 3-4 versus Bayern. Very interesting. United kufunga bao 3 kwanza ni interesting. Hawajafika hapo. The fact that walifunga bao 3 ni strange, but bado walilose. At the end of the day ilikuwa loss. But for me I think team ilicheza second half was a much better team than yenye ilianza first half. I don't know. I think kuna a lot of issues pale United. A lot of issues. Na sijui kama zitawasaidia. Niliwaambia last week Kane atafunga. Kane alifunga. So basically I think ilianza poa. Arsenali walichapa PSV 4-0. I think the best game of the season by Arsenal by far, according to me. I think walicheza game poa sana juu PSV si pia si team ndogo. I think that was very interesting. Haya, Newcastle pia walicheza versus AC Milan. It was very, very interesting. Honestly, Newcastle, their first time in the Champions League, kuhold AC Milan to a 0-0 draw. That was interesting. Siku expect. So huyo kipa wao apparently ni kijana azaliwa 1994. Ako 1.94 meters tall. Anavaa top na jazi yake ni number 94. Na in the 94th minute akafunga equalizer. Very interesting story. I think ilikuwa story poa sana. Alafu hiyo correlation ya ma 94 pia ilibamba sana. PSG na Dortmund pia. PSG walisema Neymar, Messi na Mbappe ndo walikuwa wanabeba team, lakini bila watatu walichezesha Dortmund game kali sana, wakawachapa 2-0. City pia walishinda I think City walionyesha tu quality kwa game yao. Barcelona pia, yeah, walicheza poa sana. I think au na Porto ndo wanakaa tu kuleta noma kwa group yao. Tukiangalia Europa, Liverpool wali trail 1-0 for a very long time, then waka end up kushinda hiyo game 3-1. Alafu Brighton after kuchapa United, game yao ya kwanza pale Europa wanachapwa home. Very interesting stuff hiyo pia. Tukianza na Premier League, City wanacheza na Forest. I think sitasema itakuwa game rahisi, but I think City watashinda. Brentford Everton, nitacall Brentford hiyo game. Burnley United, United wasiposhinda hii game, I think Ten Hag anafaa kuwa worried sana. So nitasema United watashinda hii game, lakini wasiposhinda, Ten Hag should be very very worried as a coach. Haya, Arsenali wanacheza na Tottenham kesho, game of the weekend. North London Derby, I think past five games Arsenal wameshinda zote zimechezwa pale Emirates. I think nitacall hii bado watashinda, though Tottenham wako form. Chelsea wanacheza na Aston Villa, nitaita draw. Chelsea haijani convince kabisa that wanaweza cheza ball, bado hajani convince. Alafu Brighton wanacheza na Bournemouth. Brighton I think lazima tuweke kwa top 6. After hiyo loss I think wanataka kurecover, but nitaita draw. Juu sijui, I think hawakucheza poa sana. Haya, hiyo ndio ya Premier League. Games that call this time, I think Tusker wacheza na Wazito, tapatia Tusker hiyo game. Shabana na Sharks. Shabana wako home. But I think Sharks ni wa strong sana, nitaita draw. Kenya Police wanacheza na Leopards. Ingwe hajaanza poa, so nitapatia Police hiyo game. Bidco wanacheza na Talanta. I think Bidco ni wa strong sana wakichezea Thika, so nitapatia hao game. Kogalo wanacheza na Homeboys. Homeboys home wanakuanga strong, wako na support ya team, na venye walichezanga ile Charity Shield uliona Homeboys walijaribu, lakini Gor waliochapa. I think nitaita hii game draw. Kogalo wanacheza na Homeboys. Homeboys home wanakuanga strong, wako na support ya team, na venye walichezanga ile Charity Shield uliona Homeboys walijaribu, lakini Gor waliochapa. I think nitaita hii game draw. Na hizo ndo predictions zangu za hii wiki. So tunakafungia hapo mazee. All the best. Hope team yako itacheza poa. Na tulisema win, draw or lose, eh? Sababu hivyo ndo ball huenda, hivyo ndo sports huenda. Eh? Tupatane next week, tubonge pamoja hapa hivi through and through. Eh? But then.